Mtazamaji wa Toka Zamani TV, hapo jana tulikuwa katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma ambapo mamlaka ya mapato mkoa wa Ruvuma walikuwa wametoa vitu mbalimbali kwa ajili ya hospitali hili. Hii leo ni siku nyingine, tupo hapa Chipole kwenye kituo cha kulelea watoto yatima na wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, ambapo mamlaka ya mapato mkoa wa Ruvuma wamefika hapa kutoa vitu mbalimbali ikiwemo vyakula, mafuta ya kupikia pamoja na vifaa mbalimbali. Na hapa meneja wa TRA mkoa wa Ruvuma anaeleza kwa nini tuko hapa, huku hakusita kuendelea kutoa wito kwa wakazi wa manispaa ya Songea pamoja na maeneo mengine kukumbuka kuomba risiti, huku akisisitiza wafanyabiashara kutoa risiti pale wanapofanya biashara mbalimbali.
Tunaendelea katika kutoa misaada katika sehemu mbalimbali za wahitaji. Hii ni kutambua mchango wa walipa kodi wetu ambao tumeamua kuonyesha kwa njia hii, ambapo jana tulitoa msaada katika hospitali yetu ya mkoa na leo tuko hapa kituo cha kulelea watoto yatima cha Chipole. Ni vigumu sana kwa watu binafsi mmoja mmoja kujitoa kulea watoto kama hawa ambao wamekuja wakiwa wadogo sana, na sasa hivi unaongelea mwingine wanataka kuanza la kwanza, wengine wanaenda sekondari, sehemu mbalimbali. Sasa sisi kama mamlaka ya mapato tumeguswa, tukaona ngoja tuje tutoe kidogo tulichonacho. Tumetoa vitu mbalimbali ambavyo tunafikiri vinaweza vikawasaidia kupeleka hapo. Muhimu ni kwamba wananchi watambue kwamba kodi yao wanayolipa inatumika katika majukumu kama haya. Tunaendelea na zoezi letu na mpango wetu wa kutoa elimu waweze kujua umuhimu wa kutumia mashine za EFD, lakini mwitikio ni mdogo, lakini bado tuko tunapambana na tunaendelea kutoa elimu, na ikibidi wale ambao wanakaidi moja kwa moja tunawachukulia hatua za kisheria kuhakikisha kwamba wanatekeleza hilo jukumu la kutumia mashine za EFD. Na wasihi watu watoe risiti za ukweli, kwa maana ya risiti iendane na bidhaa iliyonunuliwa, watumie mashine maalumu ambazo zimekubalika na mamlaka ya mapato, kwa sababu hiyo tunaweza tukapata taarifa zao zote za kibiashara, za mauzo bila kuwasumbua.
Kwa upande wake mlezi wa kituo hiki pamoja na kuwashukuru TRA mkoa wa Ruvuma, anatoa wito kwa watu mbalimbali kukisaidia kituo hiki katika mahitaji mbalimbali ikiwemo ada kwa watoto ambao wanalelewa katika kituo hiki.
Kwa kweli nashindwa kusema zaidi. Inayobaki namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwamba ninajua Mungu ni mwema kwetu kila wakati, kwa sababu anatuma watu ndio wanaotuletea sukari, mchele, sabuni, foma za kufulia za unga, za minara, biki, kalamu na nini wanatuletea. Pale nimeangalia tu na nimesema Mungu ubarikiwe, na hawa waliotoa uwarudishie pale palipotoka vitu vyao hivi, walau waongezee tena zaidi. Na watoto wangu daima nimewafundisha kusali, E Mungu tunaomba wabariki wale wanaotusaidia. Tuna watoto wengi ambao tunawasomesha wenyewe. Wazazi wakishatuletea wanatuachia moja kwa moja, hawafiki kuwaangalia wala kusema wawachukue wala kuchangia chochote. Hivi inatupasa tutafute chochote au misaada mahali pengine tuweze kuwalipia ada.
Majina naitwa Flavian Kolbini ya Kifaru, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Magagula. Kwa kusema mimi nasema asante kwa kuwa mmetuokoa katika vitu alivyotuletea kama sukari, kama sabuni. Mwaka juzi tuliishiwa sabuni mpaka tukaenda kununua Magagula. Tumekaa Jumapili, wageni wafadhili wakaleta katoni 12 za sabuni, tukawashukuru na nyinyi tunasema asante.
Mimi ni Shehani Mzaina wa Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.